Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports Tv, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na leo ni mechi kali kabisa mbele ya wanajelajela wakienda kuwakabili Simba, nikimaanisha Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Klabu ya Simba imeweza kujiandaa vizuri sana kuelekea katika mechi hii, lakini vile vile Tanzania Prison ambao wenyeji wa mechi hii wameweza kujiandaa vilivyo kuweza kuwakabili wachezaji au timu ya Simba ambayo inaongozwa na kocha wa muda mfupi, nikimaanisha Mgunda ambaye anakiongoza kikosi hiko cha Simba. Klabu ya Simba imekuwa na presha kubwa baada tu ya klabu ya Yanga jana kuibuka na ushindi mkubwa zaidi wa magoli 3-0 mbele ya Mtibwa wa Sukari. Kama tunavyojua, klabu ya Simba, Yanga pamoja na zingine zimekuwa zikiwania kuweza kukaa katika usukani au kukaa juu pale kuweza kuongoza watu wengine katika msimamo, na hiko ndio kitu ambacho kinaumiza sana kichwa klabu ya Simba na kuweza kuonesha kipaji kikubwa sana, kuweza kuonesha uhodari mkubwa sana katika mechi hii ya leo. Lakini vile vile Tanzania Prison vile vile anahitaji pointi 3 ili aweze kujikita pale alipo na kuweza kusogea juu kidogo, ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi nzuri sana za kucheza katika msimu huu wa 2022 2023. Bila kupoteza muda, naenda kutajia kikosi vya timu vyote mbili ambavyo naenda kukutajia hivi sasa, nikianza na kikosi cha Tanzania Prison ambapo goalkeeper ni Hussein Abel, lakini namba 2 ni Hamisi Mcha, namba 3 ni Ismaili Mgunda, namba 4 ni Michael Ismail, namba 5 ni Joshua Nyatini, namba 6 ni Edwin Balua, namba 7 Ibrahim Abraham, lakini namba 8 Mikaeli Masinda. Namba 9 ni Jeremia Juma, namba 10 ni Asukile, namba 11 ni Ezekieli Mwashilindi. Na hiko ndio kikosi ambacho kinaenda kuongozwa na Captain Asukile ambaye amekuwa akifanya vizuri katika kikosi hiki cha Tanzania Prison aka wanajelajela kutoka katika jiji la Mbeya. Lakini vile vile katika substitution tunaweza kumuona Mwakyusa, kuna Mwana Ntobi, lakini vile vile kuna Paulo, kuna Doto Shabani, kuna Omari, kuna Mlipili, kuna Zabona, kuna Mudathiri. Hao ndio wachezaji ambao wapo katika benchi la kikosi cha Tanzania Prison ambacho kinaenda leo kuwakabili klabu ya Simba. Lakini vile vile bila kupoteza muda nikutajia kikosi cha Simba ambacho kinaanza siku ya leo, Mgunda ambacho ameweza kukiamini na kukianzisha kikosi hiki cha mauaji kwenda kuwakabili wanajelajela hao Tanzania Prison kutoka katika jiji la Mbeya. Nikianza mwanzo kabisa, naanza na Manula ambaye jana ilikuwa birthday yake, lakini vile vile ameweza kuaminiwa na Mgunda kutokana na kiwango chake bora zaidi kuweza kukionyesha katika mechi mbalimbali zilizopita. Lakini vile vile Israel Mwenda anazidi kuaminiwa baada ya kufanya makosa mengi sana katika mechi ya KMC, lakini katika mechi ya Nyasa ya kimataifa Champions League ameweza kufanya vizuri na kocha Mgunda ameamua kumwamini na kumwanzisha katika mechi hii ya leo. Lakini namba 3 ni Mohamed Hussein ambaye ni mchezaji ambaye ameweza kujiwekea namba ya uhakika zaidi katika kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile namba 4 ni Henock Inonga, beki bora kabisa, beki bora wa msimu uliopita, lakini vile vile ni katika mabeki ambao wanazungumzwa vizuri sana katika ligi ya Tanzania bara. Lakini namba 5 ni Otara ambaye ni mgeni zaidi katika ligi hii, nadhani ana mambo mengi sana kujifunza kutoka kwa Enoch kwa sababu bado mgeni na bado hafahamu vizuri vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini namba 6 ni Kanut, namba 7 ni Sako, namba 8 ni Mzamiru Yasin, namba 9 amesimama Firi ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile kuna Clatous Chota Chama ambaye yeye anaanza namba 10, na vile vile ni kapteni wa kikosi hiki cha Simba ambacho kinaenda kukikabili Tanzania Prison. Lakini vile vile amekuwa kapteni hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Nyasa Big Bullet ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini vile vile namba 10 na muda na namba 11 ni Kibu Dennis ambaye vile vile ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana katika mechi zote ambazo zimeweza kupita, lakini vile vile ameweza kuonyesha kuweza kuonyesha competition kubwa sana kwa wachezaji ambao ameweza kuwaweka bench.
Katika substitution hapa tunaye Beno Kakolanya, lakini vile vile kuna Erasto Nyoni, kuna Kennedy Juma, kuna Okra, kuna Kiombo, kuna Dejan, kuna Boko pamoja na Banda. Hao ndio wachezaji wa hesabu au ndio wachezaji ambao wanaanza katika substitution katika kikosi hiki cha Simba ambacho kinaenda kuanza leo kuikabili klabu ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo leo nyasi lazima zitabanduka kwa sababu wajelajela hao wameweza kujiandaa vizuri sana kuweza kuwakabili klabu ya Simba. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Rados Online TV. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Rados Online TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na leo ni mechi kali kabisa mbele ya wanajelajela wakienda kuwakabili Simba, nikimaanisha Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Klabu ya Simba imeweza kujiandaa vizuri sana kuelekea katika mechi hii, lakini vile vile Tanzania Prison ambao wenyeji wa mechi hii wameweza kujiandaa vilivyo kuweza kuwakabili wachezaji au timu ya Simba ambayo inaongozwa na kocha wa muda mfupi, nikimaanisha Mgunda ambaye anakiongoza kikosi hiko cha Simba. Klabu ya Simba imekuwa na presha kubwa baada tu ya klabu ya Yanga jana kuibuka na ushindi mkubwa zaidi wa magoli 3-0 mbele ya Mtibwa wa Sukari. Kama tunavyojua, klabu ya Simba, Yanga pamoja na zingine zimekuwa zikiwania kuweza kukaa katika usukani au kukaa juu pale kuweza kuongoza watu wengine katika msimamo, na hiko ndo kitu ambacho kinaumiza sana kichwa klabu ya Simba na kuweza kuonesha kipaji kikubwa sana, kuweza kuonesha uhodari mkubwa sana katika mechi hii ya leo. Lakini vile vile Tanzania Prison vile vile anahitaji pointi 3 ili aweze kujikita pale alipo na kuweza kusogea juu kidogo, ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi nzuri sana za kucheza katika msimu huu wa 2022 2023. Bila kupoteza muda, nenda kutajia kikosi vya timu vyote mbili ambavyo naenda kukutajia hivi sasa, nikianza na kikosi cha Tanzania Prison ambapo goalkeeper ni Hussein Abel, lakini namba 2 ni Hamisi Mcha, namba 3 ni Ismaili Mgunda, namba 4 ni Michael Ismail, namba 5 ni Joshua Nyatini, namba 6 ni Edwin Balua, namba 7 Ibrahim Abraham, lakini namba 8 Mikaeli Masinda. Namba 9 ni Jeremia Juma, namba 10 ni Asukile, namba 11 ni Ezekieli Mwashilindi. Na hiko ndo kikosi ambacho kinaenda kuongozwa na Captain Asukile ambaye amekuwa akifanya vizuri katika kikosi hiki cha Tanzania Prison aka wanajelajela kutoka katika jiji la Mbeya. Lakini vile vile katika substitution tunaweza kumuona Mwakyusa, kuna mwana Ntobi, lakini vile vile kuna Paulo, kuna Doto Shabani, kuna Omari, kuna Mlipili, kuna Zabona, kuna Mudathiri. Hao ndio wachezaji ambao wapo katika benchi la kikosi cha Tanzania Prison ambacho kinaenda leo kuwakabili klabu ya Simba. Lakini vile vile bila kupoteza muda ni kutajia kikosi cha Simba ambacho kinaanza siku ya leo, Mgunda ambacho ameweza kukiamini na kukianzisha kikosi hiki cha mauaji kwenda kuwakabili wanajelajela hao Tanzania Prison kutoka katika jiji la Mbeya. Nikianza mwanzo kabisa, naanza na Manula ambaye jana ilikuwa birthday yake, lakini vile vile ameweza kuaminiwa na Mgunda kutokana na kiwango chake bora zaidi kuweza kukionyesha katika mechi mbalimbali zilizopita. Lakini vile vile Israeli Mwenda anazidi kuaminiwa baada ya kufanya makosa mengi sana katika mechi ya KMC, lakini katika mechi ya Nyasa ya kimataifa Champions League ameweza kufanya vizuri na kocha Mgunda ameamua kumwamini na kumwanzisha katika mechi hii ya leo. Lakini namba 3 ni Mohamed Hussein ambaye ni mchezaji ambaye ameweza kujiwekea namba ya uhakika zaidi katika kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile namba 4 ni Henock Inonga, beki bora kabisa, beki bora wa msimu uliopita, lakini vile vile ni katika mabeki ambao wanazungumzwa vizuri sana katika ligi ya Tanzania Bara. Lakini namba 5 ni Otara ambaye ni mgeni zaidi katika ligi hii, nadhani ana mambo mengi sana kujifunza kutoka kwa Enoch kwa sababu bado mgeni na bado hafahamu vizuri vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika ligi kuu Tanzania Bara. Lakini namba 6 ni Kanut, namba 7 ni Sako, namba 8 ni Mzamiru Yasin, namba 9 amesimama Firi ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile kuna Clatous Chota Chama ambaye yeye anaanza namba 10, na vile vile ni kapteni wa kikosi hiki cha Simba ambacho kinaenda kukikabili Tanzania Prison. Lakini vile vile amekuwa kapteni hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Nyasa Big Bullet ambapo aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini vile vile namba 10 na muda na namba 11 ni Kibu Dennis ambaye vile vile ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana katika mechi zote ambazo zimeweza kupita, lakini vile vile ameweza kuonyesha kuweza kuonyesha competition kubwa sana kwa wachezaji ambao ameweza kuwaweka bench. Katika substitution hapa tunaye Beno Kakolanya, lakini vile vile kuna Erasto Nyoni, kuna Kennedy Juma, kuna Okra, kuna Kiombo, kuna Dejan, kuna Boko pamoja na Banda. Hao ndio wachezaji wa hesabu au ndio wachezaji ambao wanaanza katika substitution katika kikosi hiki cha Simba ambacho kinaenda kuanza leo kuikabili klabu ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo leo nyasi lazima zitabanduka kwa sababu wajelajela hao wameweza kujiandaa vizuri sana kuweza kuwakabili klabu ya Simba. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunazidropisha kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV.